Nataka leo uniambie Moussa Camara ni kama nani?
Oliver Kahn.
Yule au yule wa jioni?
Yule. Mikono 100, alafu mwanaume tukaongeza 80, 180.
Huyu Moussa Camara
ana mechi 7 karuhusu goli 2.
KISUGU, Biashara United walicheza dhidi ya Tripoli hapa katika uwanja wa Mkapa. Biashara wakaweza kuibuka na ushindi wa mabao 3. Ni muda ule ule, majira ni yale yale, isipokuwa timu tofauti. Simba Sports Club mnakwenda kutoa dhahama namna gani? Chini ya kiwango alichokitoa dozi ya Biashara United au tutarajie zaidi ya hapo?
Nimejibu awali, nimesema tunawaheshimu sana Al Ahli Tripoli. Kuna mabadiliko makubwa katika Al Ahli ya Tripoli tunaokwenda kucheza nayo na Al Ahli Tripoli waliokutana na Biashara. Ukisoma historia yao hapa kati waliyumba sana kwa football. Sasa hivi wamejaribu kugame standard kurudi katika hali yao. Na ndio mwaka jana, nafikiri kati ya mwaka jana au mwaka juzi walicheza kati ya robo finali au nusu finali ya shirikisho kwenye bara la Afrika mwaka juzi. Kwa hiyo kuna ubora ambao wameuongeza. Tutawaheshimu, tutaingia kwa nidhamu, lakini tutawatoa kwenye mashindano ya shirikisho.
Watu wanasema kwamba Simba na mlima mrefu kwenda makundi, lakini Yanga na kichuguu tu kwenda makundi. Wakiwa na tafasiri kwamba Simba mechi yake marejiano bado mpya, lakini mechi ya Yanga na CBE kama Yanga kashaongeza mguu mmoja mbele. Wewe unasemaje?
Ni ngumu sana mwanadamu umechomwa na mwiba na mwenzako kachomwa na mwiba, ukaenda kununua kiwembe kumpa anze kutoa, alafu wewe usubirie baadaye. Unaanza kutoa mwiba wako baadaye unafanyaje? Che, Jumapili tukutane kwa support Simba.
Wenzenu kule.
Mimi sina mwenzangu, mimi mwenzangu Deborah Fernandez, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, hao ndio wenzangu.
KISUGU wenzenu wameenda na ile kauli ya kupyeka kichaka.
Niseme mniulize swali moja zuri sana na majibu yake yanahitajika yawe makini sana, mnisikilize. Hakuna ukweli utakaojificha katika dunia ya Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Waandishi hamtutendei haki, mtakiwa mpate tafsiri sahihi kusudio lao nini. Lakini kwa sababu nyie mkuuliza, mimi nitasema.
Fyeka kichaka.
Karibu.
Niliwahi kusema ukiona simu yako inapoteza majira, usikimbilie kwanza kuipeleka kwa fundi, jaribu kununua betri. Ukiweka na kwenda kusema nini? Inasema sawa. Washapata akili kwamba Simba ni kubwa kuliko wao. Na ndio maana wanasema tunakwenda kukifyeka kichaka kupunguza pointi zao, si tukae waambie wameula kwa chuya. Unayemkimbiza kusubiri naye anakimbia.
Bwana Yusuf Kagoma mgeni rasmi, tutarajie kitu gani hapa?
Tarajia mazuri kutoka kwa mgeni rasmi. Tarajia mazuri kutoka kwa mgeni rasmi.
Bwana Ateba sasa. Watanzania huyo anategemea Jumapili atakuwa akiongoza masafa pale ya kuelekea hatua ya makundi. Kacheza mechi kadhaa hapa na kiwango chake inaonekana mashabiki wengi wa Simba mnaridhika nacho. Nini ambacho unaweza ukazungumza kwa umuhimu na unyeti wa mchezo huu kwake kama mshambuliaji?
Mimi kama shabiki nakwenda kutoa support kwa wachezaji wote, si kwa mchezaji mmoja. Wachezaji watakaopewa nafasi na Mwalimu Fadlu tutakwenda kuwaunga mkono, tunajua ubora wao na tunajua uzuri wao. Kinaambia Ateba hatuwezi kuzungumzia mchezaji mmoja. Tunakubali uwezo wake, tunajua ni mchezaji mzuri na ndio maana akawa kwenye kikosi cha Simba. Lakini tunapokwenda kwenye mechi ya Jumapili, tunaamini wachezaji wote ni wachezaji wazuri na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watakwenda kuipambania timu.
Bwana KISUGU, mimi nataka nimalizane naye tuondoke hapa. Tunaona kuna wadau wana support kutokea nje ya nchi na kwingineko kwenye michezo kama hii hapa. Simba na Yanga kwa kwenye mashindano ya Afrika, si ndio? Inasaidiaje sana hivi vilabu? Yaani vilabu vinapataje sana sehemu kubwa ya kiuchumi? Naona nyinyi mnafanya hamasa, Yanga anafanya hamasa. Namna gani vilabu vinanufaika na hizi movement?
Moja, vilabu vinanufaika kwa sababu tunakwenda kushinikiza wenzetu kujaza katika uwanja Benjamin Mkapa. Watu walipojaa uwanjani, pesa zile zinakwenda katika upande wa nini? Wa vilabu. Lakini leo umesema kuna baadhi ya watu wanajitoa kuhusu ambapo kusupport watu ambao wanafanya nini? Hamasa. Sisi Simba tuna haki kwa sababu slogan yetu tunasema Simba nguvu. Aliyekuwa Marekani Simba nguvu, aliyekuwa Uingereza Simba nguvu, aliyekuwa Rufiji Simba nguvu. Kwa hiyo ukimwona katekeleza mwenzake kwenda kuangalia mpira, bado anakwenda kutekeleza slogan ya Simba nguvu moja.
Ushindani ule mechi ya kwanza ulitegemea kabla mchezo, ulitegemea ule ushindani kwenye ule mchezo au ili kusurprise ulivyoona?
Nilitegemea. Nilitegemea.
Na kwenye ule mchezo kwako mchezaji bora alikuwa nani kwenye ule mchezo kwanza?
Fadlu, kocha wa klabu ya Simba, alichanga karata zake vizuri.
Asante. Amekuwa Fadlu tena?
Hapa maeneo Mbagala kila mtu anazungumza Elia Mpanzu, Elia Mpanzu yuko Dar es Salaam, yuko Tanzania, sijui Mo kafanya ubaya wake. Kuna ukweli wa hizi taarifa kwa wewe mwana Simba unavyofikiri?
Mi binafsi toka jana usiku taarifa za Elia Mpanzu ninazo. Elia Mpanzu tayari nyekundu na nyeupe. Ameshavaa nyekundu na nyeupe. Unasubiriwa ni muda tu wa kuja kutambulishwa, na inawezekana siku ya Jumapili ikawa surprise ya ubaya ubwela, naye pia akatinga suti afu akatambulishwa siku hiyo hiyo. Mwarabu anachinjwa, Elia Mpanzu anatambulishwa. Karibu Tanzania, karibu Simba Sports, karibu kisiwa cha mafanikio duniani. Kipo Tanzania. Viongozi wengi duniani wanaiangalia Tanzania kwa ajili ya Simba Sports Club, sio timu nyingine. Kwa hiyo Elia Mpanzu alivyopelekwa kule Ubelgiji, aliwaambia viongozi waliompeleka Ubelgiji, naomba mmenikosea sana, mmenicheleweshea kucheza Simba, mngekaa mapema, mngewapa Simba nafasi, saizi ningekuwa Simba na mimi saizi nipo kwenye mashindano, naonekana nachukua tuzo zangu pale Simba Sports. Simba kuna raha blaza. Yaani wewe unaenda zako Libya, unaenda Uturuki. Umefuata nini Uturuki blaza? Eti unaenda Libya, unaenda Uturuki, watu wameenda pale, wameenda kukaa hoteli ya nyota 5. Kwa siku wanakula chakula cha milioni 10. Wewe unakula wapi chakula hicho? Zaidi ya kula kwako unakula tu dagaa na kisamvu kweli? Elia Mpanzu amesema maisha ya Kongo si hataki, anahitaji kuja kucheza Tanzania na timu moja tu. Kwa hiyo amekuja moja kwa moja. Ameiba ndege kule. Amewatoroka kule alikotoka, akamwambia msibaki hapa. Kaja Tanzania, Dewji kamwambia umefika. Hapa ndo sehemu tunalea watoto yatima, tunalea walemavu, tunalea na kila mtu. Kwa hiyo wewe umekuja, tutakusaidia. Kwa sababu hata Bwaga Bwaga saizi taarifa zilizopo, Dewji kashaweka bilioni 4 kuwasaidia kwa sababu wana njaa sana. Wamefukuzwa Victown, wamefukuzwa Chamazi. Saizi ndugu zao wanafanya mazoezi pale Kurasini pale.
Ndio nani hao?
Bwaga Bwaga FC wanafanya mazoezi Kurasini.
Bwaga Bwaga FC ndo nani? Ndo Yanga.
Mimi nashangaa wana habari ya mzungumzi hiyo habari. Wamefukuzwa Victown na Mturuki kule. Wamefukuzwa Chamazi. Sasa hizi wanatangatanga, kulala wanalala sokoni. Hiyo ni hali mbaya. Tajiri lazima msaidie bosi. Naye aje kuwa tajiri. Leo bosi anahangaika, watoto wanalala sokoni. Hiyo nakupa hiyo.
Kwa hiyo Simba Mpanzu anamtoa nani kikosi cha kwanza pale?
Mpanzu, Simba haina kikosi cha kwanza kaka. Simba yoyote atakayoanza atakuwa kikosi cha kwanza, na yule atatokea bench atakuwa kikosi cha kwanza. Kama unavyoona ile gwaride, nyuma ageuka, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Hiyo ndo Simba ilivyo.
Kwa Simba hamna kikosi cha kwanza.
Yaani Simba kama gwaride.
Kwa hiyo Jumapili goalkeeper Zaka Feruzi.
Nyuma ageuka, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Yoyote yule, yani wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Hiyo ndio Simba. Nenda na yoyote yule. Nakwambia kama ngoma tunayocheza sisi Kizalamo, kuna ngoma inaitwa Seketule. Unaijua wewe? Seketule. Yani ngoma unacheza vyovyote, haichagui staili. Yani utakavyoamua kucheza.
Hiyo ndo ya Misomisondo au?
Yani utakavyoamua kucheza, hiyo unacheza. Ukitikisa bega imekuja, ukitikisa kidole imekuja, ukichezesha t-shirt inakuja. Hiyo ndio ngoma inaitwa Seketule. Ndio itakutana pale na ndugu zetu. Leo tunaendelea kukaanga hapa. Tunaendelea kukaanga hapa. Ikichungu hataingia kila mtu hiki, akimwachi mtu. Kuna tunda moja inaitwa buni. Buni haikaangwi, ikaiva watu wakala. Buni inakaangwa inabadilika kuwa nyeusi, unga wake unaenda kufanywa shughuli mbalimbali huko mtaani. Yeah.
Kwa hiyo Mpanzu inasemekana Tanzania walikuwa wanamtaka. Kama ambavyo ngoma wanao pia mliwaibia, Kagoma mmewanyang'anya, na inasemekana pia Mpanzu Mo kafanya ukatili mbaya sana. Mnaonea wenzenu kwa nini?
Unaambiwa tajiri alitoka, alienda kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Unajua yule ni mshauri wa rais wa South Africa. Sawa, na taarifa tulizopo mpaka sasa, Mohamed Dewji msimu huu anahitaji kuondoka Ulaya kwenda kwa rais wa dunia. Gianni Infantino amemuita, anataka awe mshauri wake kwenye masuala mbalimbali ya kimichezo. Anaonekana ni kiongozi, ni tajiri mwenye maono, tajiri kijana barani Afrika, yuko kwenye namba 5 Afrika. Kwa hiyo anaenda kumkaa na rais wetu wa dunia kumshauri baadhi mbalimbali kuhusu swala la soka. Yule mwamba kamuona Dewji, sasa wewe nani? Wewe na viela vako vya mboga. Ndio maana engineer msimu wa kusafiri, hata boti blaza hajapanda engineer. Alielekea kule mbugani kule. Mwisho wa siku akakutana na Ashrafu Hakimu, anasema yeye ndo kamleta Ashrafu Hakimu. Na wakati wamekutana mbugani kule, yeye alikuwa anashangaa wanyama tu. Sababu yeye amekuwa kama sungura, sitaki mbichi hizi, kisa kashazikosa. Kila mchezaji anamhitaji Simba anachukua. Tumeanzia unyama ndani, tumeenda kimataifa. AS Vita hajawahi kutuuzia mchezaji. Toka tuwakande. Tumekuwa daraja kwenda robo finali mara mbili mfululizo. AS Vita hajawahi, sawa, kutuuzia mchezaji, lakini mchezaji huyo amekuja, tunachukua, muda wake umeshaisha na tayari anamwaga kandarasi, atatambulishwa Jumapili panapo majaliwa mwezi wa
Ongeza neno.